Hujambo na karibu mtazamaji au mwanagenzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho bila shaka mtazamaji watu waletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi zaidi yanayohusiana na lugha hii tasnia Kiswahili. Basi kipindi ambacho kwacho bila shaka mwaletea naye si mwingine ila Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Basi ikiwa leo ni tarehe ngapi? Haya, ikiwa tu leo ni tarehe 22 iwapo sijakosea. Basi natumaini tarehe 20, sijui na mbili ama 23. Basi bila shaka mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ni siku ambayo bila shaka nimeweza kuandalia mambo mengi sana, na mambo ambayo kumbuka, ambayo labda nilikuwa nimeandalia ni kuhusu nini? Ni kuhusu ngeli ya uzi, ambayo bila shaka tutakuwa tukiangazia mambo mengi tu yanayohusiana na ngeli ya uzi. Na kabla tuangazie ngeli ya uzi, kumbuka fika kuwa wiki iliyopita tuliweza kuangazia ngeli ya izi ambayo kuna mambo mengi tu niliyoweza kuwadokezea kuhusu ngeli hiyo, kuwa jambo la kwanza ni ngeli inayoorodhesha vitu visivyo na uhai. Kitu kingine nikawadokezea fika kuwa ni ngeli ambayo bila shaka unapotunga sentensi umoja na wingi, katika umoja uchukua kiambishi i na wingi uchukua kiambishi zi. Halafu jambo jingine ambalo labda sikukuelezea kuhusiana na ngeli ya izi ama majina nomino zinazochukua zi katika wingi, basi tunapotumia kivumishi ngi ama bila shaka katika umoja au wingi tunasema nyingine ila sio zingine. Tafadhali, ni makosa ambayo kwayo watu wafanya nini, huangazia. Utasikia mtu akisema nisaidie, kwa mfano nisaidie nguo zingine. Tafadhali, hatusemi zingine, hamna neno zingine katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Badala ya zingine tutatumia neno nyingine. Ni kama vile ngeli ya lia ambayo tutakapokuwa tukiangazia utapata fika kuwa vile vile tunapotumia kivumishi ngi ama kivumishi ingine, basi tutasema jingine ila sio lingine. Na katika ngeli ya izi mambo ambayo niliweza kuyatilia manani ni fika kuwa majina hayo bila shaka mtazamaji hayabadiliki katika wingi, majina yayo hayo yanasalia kuwa vivyo hivyo. Kwa mfano unapoandika majina hayo, kwa mfano tu ndizi inasalia kuwa tu ndizi, hatusemi mandizi. Dawa vile vile inasalia kuwa dawa, sio madawa, mtazamaji, na maneno mengine mengi ambayo huorodheshwa katika ngeli ya izi. Basi labda kabla tuendelee, basi ya mtazamaji, ni vyema kujuliana hali. Natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Bila shaka natumai umekwisha jiandaa, umekwisha jitayarisha bambam, uko tayari na matini yako pamoja na kalamu, na muda usiokadiria tutakuwa tukifanya nini? Tukiyadurusu durusu. Labda nitakuwa nikiyanakili kwenye ubao, naye kazi yake tu ni kuyadufanya nini? Naye pia ni kuyanakili kwenye matini yako. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho mara nyingi ama kila mara au kila wakati twapeperushia kupitia mitandao kadha wa kadha. Tuna mitandao wa YouTube pale, ukiingia katika YouTube channel Kubasu Wanyonyi, bila shaka utanipata kwa njia mkutadha sana. Ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi. Vile vile usisahau fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho pia tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa TikTok pale. Ukiingia pale TikTok tafuta jina Mwalimu Kubasu. Ukitafuta jina Mwalimu Kubasu bila shaka utanipata kwa njia muktadha. Ni kipindi ambacho pia twapeperusha kupitia mtandao wa Instagram pale, basi ingia pale Instagram au mtandao wa X, bila shaka utanipata kwa njia muktadha sana pale Kubasu Wanyonyi. Basi bila kupoteza muda, wacha tu tuangazie ngeli hii ya uzi, kwa sababu ni ngeli ambayo kwayo wanagenzi, wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na shule ya msingi ya sekondari na wale wanafunzi wa shule ya sekondari lenga juu ama high school mwaletewa sana.
Muundo katika ngeli ya uzi. Ni swala ambalo bila shaka wanafunzi wamekuwa wakinisaili, wamekuwa wakinihimiza nifanye nini, niweze kuyajadili ama kulijadili swala hilo kwa njia, kwa upana sana, kwa sababu limekuwa likiangaziwa sana kwa utathmini. Basi tunapozungumzia kuhusu ngeli ya uzi, basi nitanakili tu ngeli ya uzi. Na nilikudokezea fika kuwa mtazamaji, tunapoandika ngeli hakikisha waandika kwa herufi kubwa. Basi ni ngeli ya izi, usiandike hivi katika kwa herufi ndogo tafadhali, haikubaliki katika sheria kwazo za lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili kuandika ngeli katika herufi ndogo. Ngeli ya uzi. Jambo la kwanza tunataka tujue kwanza mwanzo ngeli ya uzi ni aina gani kwayo ya ngeli. Tunataka tujue ngeli ya uzi ni aina gani kwayo ya ngeli, kisha baadaye tutakuwa tukiangazia tu mifano kwayo ya katika ya nomino katika ngeli ya nini ya uzi, alafu mwishowe nitakamilisha kwa kutoa mifano katika sentensi aina ainati. Basi ngeli ya uzi ni ngeli inayoorodhesha nomino ambazo kwazo mtazamaji huchukua kiambishi u katika umoja. Katika umoja huchukua kiambishi u. Umoja huchukua kiambishi u. Hapo tunaweza andika kiambishi u. Kisha katika wingi wake bila shaka ni ngeli ambayo bila shaka unapotunga sentensi basi vile vile huchukua kiambishi zi katika wingi, jinsi ilivyo katika ngeli ya izi pale katika wingi vile, bila shaka mtazamaji pia huchukua kia nini kiambishi zi kuwakilisha wingi wa nomino katika fungutenzi. Hapo unapotunga sentensi tafadhali, unapotunga sentensi ngeli ya uzi huchukua kiambishi u katika umoja na kiambishi zi katika wingi kwenye fungu tenzi. Hiyo ni ngeli ya uzi. Hali kadhalika ngeli hii pia mara nyingi huorodhesha majina ya vitu ambavyo bila shaka havifanyi nini, havina uhai. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiliza. Kisha jambo la mwisho ambalo kwalo sharti uweze kulifahamu kuhusiana na ngeli hii ya uzi ni fika kuwa ngeli hii nomino zake unapoziandika utapata fika kuwa huanza kwa herufi nini? Huanza kwa herufi tofauti tofauti. Na katika wingi pia tunadokezea fika kuwa hubadilika kwa njia ainati, yani njia tofauti tofauti, ili kuwakilisha ni ili kuwakilisha wingi wa nomino, hubadilika kwa njia tofauti tofauti. Basi kubadilika kwayo katika njia tofauti, hapo ndio utapata miundo. Mwanafunzi wapo utaambiwa taja na ufanye nini? Taja na ueleze, ama taja na utoe mifano mitatu katika ama miundo, ama taja miundo mitatu ama andika miundo mitatu katika ngeli ya uzi, uandike kisha utoe nini? Utoe mifano, na pia ikiwezekana utunge sentensi kwayo katika umoja na wingi. Basi tuna miundo tofauti katika ngeli ya uzi ambayo mwanagenzi mara nyingi utaletewa katika mtihani. Basi muundo wa kwanza, kumbuka fika kwa majina katika ngeli ya uzi katika umoja huanza kwa namna tofauti tofauti. Mara nyingi huanza kwa kiambishi u. Majina mengi au nomino nyingi kwazo katika ngeli ya uzi huchukua kiambishi u, majina mengi sana, lakini katika wingi hubadilika kwa mikondo tofauti tofauti ili kuwakilisha wingi wa nomino husika. Na tukiangazia angazia labda tukianza hapa, tuanze kutaja nomino katika ngeli ya uzi ambaye ni miundo. Tutakuwa tukiangazia ni miundo katika ngeli ya uzi, miundo katika ngeli ya uzi, katika ngeli ya uzi. Basi katika miundo mtazamaji, tuna miundo aina ainati katika ngeli ya uzi. Miundo katika ngeli ya uzi. Basi katika miundo, muundo wa kwanza ni muundo ambao bila shaka katika umoja huchukua kiambishi u, na katika wingi bila shaka huanza kwa kiambishi nya. Basi una nya.
Tuna u na nya. Huu ni muundo wa kwanza. Kwa mfano tuna neno uzi. Acha tuanze na neno uzi. Kumbuka ni kifaa. Basi uzi wingi wake ni nyuzi. Kisha tuna uga. Wingi wake uga ni nyuga. Kisha tuna neno ua. Wingi wake ua ni nyua. Tafadhali, nyua, tuna ua, nyua. Na tunapozungumzia kuhusu ua, mtazamaji, naomba unisikilize na unitazame kwa njia muktadha sana. Tunazungumzia ua aina ya nini? Kizingiro cha boma. Kile kizingiro cha boma ndicho kwacho huorodheshwa katika ngeli ya uzi. Ua wingi wake nyua, kizingiro cha boma. Ama wengine waita, ukitoa unaweza ita pia katika lugha ya Kimombo ni perimeter wall, ama waweza ita fence au fence katika lugha ya Kimombo tafadhali. Basi ua, nyua. Na kuna neno ambalo pia tulipokuwa tukiangazia ngeli ya nini? Ngeli fulani, ilikuwa ni ngeli gani? Ngeli ya awa. Nilizungumzia kuhusu ugonjwa tafadhali mtazamaji, na nikawaeleza fika kuwa ugonjwa pia huitwa uwele. Tafadhali huandikwa hivi na uwele, uwele. Basi uwele, kuna mahali ambayo nilisema fika kuwa huitwa mawele. Tafadhali mtazamaji, naomba tu niwie radhi kidogo. Uwele ambayo tunazungumza kuhusu ugonjwa hupatikana ngeli ya uzi ambayo wingi wake ni ndwele, sio mawele tafadhali. Mawele ni nini? Ni aina kwacho ya chakula kinacholiwa mtazamaji, ambaye katika hupatikana ngeli ya uya, uwele, wingi wake mawele, ngeli ya uya. Hiki ni chakula tafadhali. Lakini tunapozungumza kuhusu ugonjwa, ugonjwa ndio kwa tuorodhesha katika ngeli ya uzi. Nini ugonjwa ambaye kisawe chake ni uwele? Tafadhali tuorodheshe katika ngeli ya uzi na huandikwa uele, sio uwele. Mwaona tofauti? Kuna viambishi tofauti pale. Kuna hapa kiambishi e ama herufi e pale, na hapa kuna kiambishi wa ama herufi wa. Tafadhali, ile neno lililo na herufi wa, hicho kwacho ni chakula, uwele, wingi wake ni mawele, mawele, ngeli ya uya. Lakini tunapozungumzia kisawe cha neno ugonjwa ambaye ni uele, uwele, wingi wake ni ndwele katika ngeli ya uzi. Na tutaiweka mahali, sio hapa. Kuna mahali tutaiweka kwenye orodha fulani. Hii nilikuwa nataka tu nirekebishe tu kidogo mahali ambayo bila shaka kulikuwa na nini kiasi, kulikuwa na hitilafu kidogo. Basi kumbuka bado tunazungumzia ngeli ya uzi, muundo wa kwanza ambaye ni u na nya. U na nya, na tushaangazia uzi, nyuzi, uga, nyuga, ua, nyua, tuna ufa, nyufa, ufa. Ufa, wingi ni nyufa tafadhali. So, ufa ambao unaizoea tu mtazamaji, kuna wengine wanajua ufa kwa namna nyingine tofauti na jinsi unavyojua. Tafadhali, sio hivyo unavyojua ule ufa wako ambao unaporomosha pale kwa nyumba. Tunazungumzia ufa ambaye ni kizibio ama zile yale mashimo madogo madogo ambayo hutokea sehemu fulani. Kwa mfano hapa nini, kwaweza tokea mashimo madogo madogo, basi hayo mashimo madogo madogo huitwa nyufa. Likiwa ni moja, likiwa shimo moja, basi twaita nini? Twaita ufa. Na ndio maana Waswahili wakaja na, ama Wahedi wakaja na msemo usemao fika kuwa usipoziba ufa, mtazamaji, utajenga nini? Utajenga ukuta. Kwa sababu zipi? Usiporekebisha jambo likiwa dogo, basi ukitarajia kulirekebisha likiwa kubwa ama likiwa limekwisha zidi, bila shaka huenda kukawa na ugumu fulani ama huenda kukawa na shida. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa sababu gani? Ni vyema uzibe yale mashimo madogo madogo, kwa sababu ukiyasubiri yawe makubwa yataporomosha jengo lote, na likiporomosha jengo lote bila shaka, ama yakiporomosha jengo lote bila shaka litakugharimu pakubwa kuliko hata jinsi ambavyo kwa vingekugharimu nyufa zenyewe zikiwa ndogo ndogo ndogo, huenda labda ungetumia tu labda simiti kidogo, lakini sasa jengo lote litabidi basi utumie pesa sihaba ama pesa nyingi. Mtazamaji, usipoziba ufa utajenga nini? Utajenga ukuta. Kisha kando na ufa tuna neno gani? Tuna neno uta, tuna neno uta mtazamaji. Uta, uta, wingi ni nyuta. Tunaangazia muundo wa u na nya na nyu, nyuta. Basi tuna uta, nyuta na pia tuna gani tena? Nimesema basi sijui ya mwisho labda tuna uso, wingi wake ni nyuso. Basi uso, nyuso, uso, nyuso. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiliza au yuanitazama pia. Basi iwapo kuna mengine utaongezea upande wako tafadhali, nakupa tu mifano kwayo kiasi tu ili uweze kuyafahamu. Kisha tuna muundo wa pili bado katika ngeli hii ya uzi. Ngeli ya uzi huwa na miundo tu aina ainati, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Tuna muundo wa pili, na muundo wa pili ni u na nd. Sasa ile u bado itasalia. Nilikwambia majina mengi ama nomino nyingi unapoziandika katika umoja uchukua kiambishi u ama herufi u, lakini wingi katika wingi hubadilisha kwa mikondo tofauti au kwa njia aina ainati, njia ainati. Basi tuna u na nd sasa. U na nd. U na nd. Mfano ni tuna ulimi, ulimi, wingi ni ndimi. Ulimi, ndimi. Kisha tuna udevu, udevu, wingi mtazamaji ni ndevu. Tuna ndevu. Aha, kisha tuna mfano mwingine labda tuna udifu. Wingi wa udifu mtazamaji ni ndifu. Wingi wa udifu ni nini? Wingi wa udifu ni ndifu. Na labda mfano wa mwisho labda tuna uwele sasa. Tuna uwele ambao nilikuwa nimezungumza hapa awali kueleza fika kwa uwele ni kisawe cha neno ugonjwa. Ugonjwa pia huitwa uwele, wingi ni ndwele. Ugonjwa ama uwele wingi wake ni ndwele, mtazamaji. Ngeli ya uzi. Basi hii tu ni baadhi ya mifano kwayo katika miundo ya pili ambayo maneno yenyewe au nomino zenyewe huchukua kiambishi u moja na wingi ni nd. Kisha labda tuende katika muundo wa tatu. Tuingie katika muundo wa tatu, ngeli ya uzi. Mtazamaji, tushamaliza miundo ama muundo wa pili, tuingie muundo wa tatu ni u na mbu. Sasa tuna u na mbu. U na mbu. Basi katika u na mbu, kwa mfano umoja, tuna nini? Kumbuka huku ni umoja, tafadhali usisahau. Huku moja, huku ni wingi. Katika umoja, u na mbu tuna ubavu. Ubavu, wingi ni mbu, mbavu, anza na mbu, mbavu. Kisha tuna ubao, ubao, wingi ni mbao. Kisha tuna ubeleko, tuna mfano mwingine ubeleko. Wingi wa ubeleko mtazamaji ni mbeleko, mbeleko. Basi tuna mambo mengi, maneno mengi. Labda mwisho tuna neno ubungo. Unaweza andika pia ubungo. Ubungo pia hupatikana katika ngeli hii u na mbu, ubungu. Wingi ni mbungu. Ni mbungu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanisikiliza au yuanitazama. Tuna majina mengi ambao waanza kwa herufi u na mbu. Labda naweza toa mfano mmoja, mwingine mmoja. Tuna ubano. Ubano pia ni mbano mtazamaji. Tuna ubano hapa. Ubano. Wingi wa ubano ni mbano. Basi hii tu ni baadhi ya nomino, hizi ni baadhi ya nomino ambazo kwazo huorodheshwa katika ngeli ya uzi muundo wa u na mbu. Tumesema ubano, mbano, ubati pia unaweza weka hapo. Ubati, wingi wake ni mbati. Tuna majina mengi mtazamaji ambayo bila shaka huchukua huanza kwa Herufi u na wingi huchukua kiambishi au herufi mbu. Kisha muundo, natumai tunaenda muundo wa nne. Muundo wa nne, muundo wa kwanza ulikuwa u na nyu, muundo wa pili ukawa ni u na ndu, wa tatu ni u na mbu, wa nne sasa tutaka tuende muundo wa nne ambao labda ni u na nju. Basi mtazamaji, ukiangazia kwa upana utapata majina mengi yanaanza kwa u. Nomino nyingi huchukua kiambishi u katika umoja, lakini wingi hubadilika kwa njia aina aina, yani kwa njia tofauti tofauti, mtazamaji, au kwa njia mbalimbali. Kwa mfano una hapa tutasema ujukuti, umoja, umoja huku, kisha wingi kwa nju. Hii ni nju, tafadhali usisahau, usije ukasahau, hii ni nju, wingi. Basi umoja ni ujukuti, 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 kisha wingi ni njukuti, jukuti, njukuti, ujukuti. Mtazamaji, wingi ni njukuti. Kisha tuna ujari, ni njari, tuna ujari, njari. Tuna ujiti, ujiti, kwa mfano ule mshale wa kiberiti, ujiti, wingi ni njiti. Njiti, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Huu ni muundo wa nne katika ngeli ya uzi, na labda tuende muundo mwingine wa tano. Tuingie muundo wa tano, mtazamaji. Tuingie muundo wa tano. Basi katika muundo wa tano vile vile uchukua kiambishi u katika umoja na kiambishi ng. Hapo sasa uanze na ng, ng katika wingi. Kwa mfano ugavu, ugavu, wingi ngavu, ngavu. Tuna ngavu. Ugoye, ugoye, wingi ni ngoye. Tuna ugole pia, wingi ni ngole, ama ugoya, wingi ni ugoya, ugoya, ugoya. Wingi wa ugoya ni ngoya, ngoya. Bila shaka tuna maneno mengi sana: ugavu, ngavu, ugoye, ngoye, ugoya, ngoya na maneno mengine mengi ambayo sijayataja. Natoa tu mifano kwayo, naye bila shaka utaongezea. Kisha tuna muundo wa sita, tuna muundo ama muundo wa sita, kunradhi. Muundo wa sita ni muundo ambayo bila shaka ni majina yanayochukua, tunasema fika kwa huanza kwa kiambishi u. Katika ngeli ya uzi, majina haya yanaanza kwa kiambishi au herufi u. Lakini ukiondoa, ukijaribu mtazamaji uondoe kiambishi hicho au herufi hiyo u, basi yale maneno yatakayosalia yanakuwa katika hali ya wingi. Tafadhali naomba unisikilize na unitazame vizuri sana. Tuna muundo ambayo katika ngeli ya uzi utapata majina haya yanaanza kwa kiambishi au herufi u katika umoja, lakini ukijaribu kuondoa herufi hiyo u, mtazamaji, basi utapata fika kwa yale maneno yatakayosalia yanakuwa katika hali ya wingi. Kwa mfano tuna sasa hapa tu utaandika tu u pekee. Kwa mfano tuna ufunguo, tuna neno ufunguo. Tukiondoa kiambishi u, basi maneno yatakayosalia ni funguo, basi yanakuwa katika hali ya wingi. Basi ni wingi wa ufunguo ni funguo. Tuna funguo. Kisha tuna neno gani? Tuna maneno mengi. Tuna ukucha. Ukucha wingi ni kucha, ila sio makucha. Wengine nasikia wakisema makucha. Ukucha ni kucha. Tuna neno ukuta. Ukuta ni kuta, sio nyuta tafadhali. Wengine ukanganyikiwa na kusema nyuta. Ukuta ni wingi wake ni kuta. Mtazamaji ambaye sasa hivi wafanya nini? Yanitazama. Tuna majina mengi sana. Tuna kwa mfano pia tuna ubeti, ule mstari mmoja, nini kunradhi, kifungu kimoja kwenye shairi. Ubeti wingi wake ni beti. Ubeti wingi ni nini? Wingi ni beti. Tuna maneno mengi, tuna uchale, wingi wake ni chale. Uchale, wingi wa uchale ni chale.
Tuna uchane, wingi wa uchane ni chane. Nimesema tuna uchale, wingi ni chale. Tuna uchane, wingi ni chane. Mtazamaji ambaye sasa hivi afanya nini? Yuanisikiza. Tuna fagio pia, ufagio. Ufagio, wingi ni fagio. Hizi ni baadhi tu za nomino ambazo kwazo bila shaka hupatikana katika ngeli ya uzi, lakini unapoondoa huanza kwa herufi u, na katika wingi ukitaka kupata wingi wake unaondoa ile herufi ya mwanzo u, basi yale maneno yatakayosalia yanakuwa katika hali ya nini? Yanakuwa katika hali ya wingi. Kisha labda tu tukiangazia muundo mwingine ambao ni wa mwisho, lakini sio mwisho kabisa. Tuna sasa tugeuze nini kidogo. Tuna sasa wa katika umoja na nya katika wingi, mtazamaji ambaye sasa hivi wanisikiza. Kuna baadhi ya nomino ambazo kwazo huorodheshwa katika ngeli ya uzi na katika umoja huanza kwa kiambishi wa na wingi huanza kwa kiambishi nya. Kwa mfano tuna neno waya. Waya, wingi wa waya ni nyaya. Kisha tuna wayo. Wingi wa wayo ni nyayo. Nyayo. Kisha tuna wadhi, wadhi. Wingi wa wadhi ni nyaadhi, nyaadhi, nyaadhi. Kisha kando na wadhi, nyaadhi, tuna wakti. Wakti, nilisema neno wakti ni neno ambalo ni neno kinzani. Kuna neno kinzani pale, kinzani ni silent. Kuna silent word pale, neno kinzani. Basi katika matamshi twatamka kwa wakti, lakini katika maandishi tutaandika jinsi yalivyo. Wakati katika matamshi ni wakti. Basi wingi wake ni nyakti. Nyakti, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Tuna maneno mengi kando na wakti, nyakti, tuna wadhifa. Wadhifa, tuna nyadhifa, wingi wake ni nyadhifa au nyadhifa. Tuna nyadhifa au wadhifa na nyadhifa, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Tuna maneno mengine mengi ambayo huwakilishwa kwa kiambishi wa umoja na wingi ni nya. Tuna waraka pale. Waraka ni kisawe cha neno barua, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Waraka. Waraka ni kisawe cha neno barua. Barua pia huitwa waraka. Kisha wingi ni nyaraka. Wingi wa waraka bila shaka ni waraka. Kisha tuna maneno kama vile wakaa. Wakaa. Wingi wa wakaa, mtazamaji, ni nyakaa. Tuna wakaa, nyakaa. Tuna maneno mengi ambayo nini siwezi nikaangazia yote. Tuna maneno kama vile walio, nyalio, walio na nyalio, nyalio. Kisha tuna wanda, wingi wake ni nyanda. Wanda, wanda, wingi wa neno wanda ni nyanda. Na tukikamilisha, mtazamaji, tukikamilisha muundo wa mwisho katika ngeli ya uzi ni muundo ambayo unapata kuna neno moja ambalo huanza kwa kiambishi m. Kiambishi m una wingi ni nye. M na nye. M na nye. Mfano tu m, hapa m umoja, wingi ni nyi. Nitawapa tu mfano mmoja tu ambaye ni tuna neno moyo. Moyo, wingi wake ni nyoyo. Moyo, nyoyo. Tafadhali. Na kuna ile hupatikana katika ngeli ya ui, moyo, wingi ni mioyo. Nitawatolea tofauti uliopo baina ya maneno hayo mawili, moyo, nyoyo na moyo, mioyo. Kasiki nyingine iwapo tutakuwa na muda aula.
Na basi natumai nimekwisha toa mifano za nomino miundo tofauti tofauti katika ngeli ya uzi. Nataka tu nitoe mifano miwili, mtazamaji, kisha tutakuwa tukikamilisha kipindi. Mifano katika sentensi umoja na wingi. Mifano katika sentensi, itabidi niende halahala kwa sababu ya muda. Sentensi umoja na wingi. Basi katika umoja nilisema fika kuwa huchukua kiambishi i na wingi huchukua kiambishi zi kwenye fungutenzi. Kwa mfano, moyo wangu unadunda. Moyo wangu unadunda. Dunda. Unadunda. Kisha wingi ni nyoyo, nyoyo zetu. Wingi wa angu ni etu. Basi tutasema nyoyo zetu, nyoyo zetu zinadunda, zinadunda. Nyoyo zetu zinadunda. Moyo wangu unadunda, nyoyo zetu zinadunda. Nikitoa mfano mwingine, umoja na wingi wa sentensi, tuweza sema wavu ule umechanika chanika. Wavu, wavu, kumbuka ni ngeli ya uzi. Wavu huchukua kiambishi wa na wingi nya. Wavu ule umechanika chanika, umechanika chanika, umechanika chanika. Wingi tunasema nyavu zile, nyavu zile zimechanika chanika, zimechanika chanika. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, nyavu zile zimechanika chanika. Na mfano wa mwisho labda, wimbo mzuri huimbiwa mwana. Wimbo mzuri huimbiwa mwana. Wingi ni nyimbo nzuri huimbiwa wana. Wimbo mzuri huimbiwa mwana. Nyimbo nzuri huimbiwa wana. Wingi wa mwana ni wana. Hao ni watoto. Wimbo mzuri huimbiwa wana. Kisha mfano mwingine ambaye labda tukikamilisha kamilisha, tunaweza sema ujiti huu ama ujiti hufaa kwa matumizi. Ujiti hufaa kwa matumizi. Kwa matumizi. Kisha wingi ni njiti, njiti, njiti zafaa kwa matumizi. Matumizi, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, zafaa kwa matumizi. Matumizi. Njiti, ujiti hufaa kwa matumizi, njiti zafaa kwa matumizi. Ubele, labda ubele uliotumika ama ubele ulitumika vizuri. Wingi utasema, ama ubale, kunradhi, mbale zilitumika vizuri. Ubale ulitumika vizuri, mbale zilitumika vizuri. Basi natumai mtazamaji, nimekwisha angazia ngeli ya uzi, nikaelezea maana halisi, baadaye nimeweza kutoa mifano ya nomino au miundo aina ainati katika ngeli ya izi, na bila shaka mwisho nimeweza kutoa mifano kwayo katika sentensi umoja na wingi. Na basi huo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii, kipindi ambacho mwaletewa naye mwalimu wenu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi, tasnia Kiswahili. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa channel pale YouTube channel. Ingia pale YouTube channel, tafuta jina Kubasu Wanyonyi, Kubasu Wanyonyi, utanipata kwa njia muktadha sana. Vile vile usisahau fika kuwa ni kipindi ambacho pia tunakipeperusha moja kwa moja kupitia mtandao wa TikTok pale. Naenda TikTok Mwalimu Kubasu na utanipata kwa njia ya muktadha. Vile vile, iwapo unahitaji uelekezi wa kibinafsi, yani katika lugha ya Kimombo tunasema private coach, bila shaka kumbuka fika kuwa nambari zangu zi wazi sana, nazo ni 07928657, kisha 47. Hizo ndizo nambari zangu ambazo kwazo ukihitaji Maelekezo ya kibinafsi, bila shaka nitapatikana kwa njia muktadha sana. Ni 07, nikimalizia malizia kwa sababu ya muda, 0792865747. Vile vile unaweza tumia 0783710638, na bila shaka utanipata kwa njia ya muktadha, tutaweza kuwasiliana. Kwa nini? Kwa mambo mengi zaidi yanayohusiana na lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Basi kaditadi tamati nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai mtazamaji twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi walio kulikuntu, kilicho na mwanzo mtazamaji ama mwanagenzi huwa na mwisho. Na basi mie sina bugudha wala mishemishe kaditadi tutakapofarikiana inshallah. Na mara nyingi hupenda kuacha kwa msemo usemao fika kuwa usiache mbachao kwa mswala upitao. Usiache mbachao kwa mswala nini? Kwa mswala upitao. Uwe na wakati usioko na bugudha wala mishemishe. Wa salam.